Rais wetu mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na haya. Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Assalamu alaikum. Naomba nichukue fursa hii kuweza kuishukuru hadhara hii. Sisi wanasiasa hapa, nafikiri Bwana Musa Kilakala unafahamu hilo. Tungesema sisi oye. Lakini nawashukuru sana kwa mwaliko wenu mzuri. Musa, kwanza simama kwanza. Simama. Tunaye mwenyekiti bwana wa Dar es Salaam hapa. Pigeni makofi kidogo. Kaa bwana. Na kuona leo upo ndani ya kanzu. Sasa kwa nini kunikumbusha mwenyekiti? Maana na mimi na kazi yangu maridadi hiyo. Nawashukuru sana viongozi mbalimbali wa serikali na ambao wamehudhuria katika maeneo haya. Nilitaka niweze na msiba kidogo, lakini nilisema kwamba lazima nifike kwenye maadhimisho haya. Na kwa sababu mimi sina nongwa ikasema nifike kidogo nipate kuwasalimia, alafu niendelee na majukumu mengine. Kwa hiyo Huraira bwana, nikamwambia bwana nina majukumu. Akamwambia mzee, hata usipokuja na mama njoo wewe mwenyewe tu. Na mimi kweli mama yenu hajaja hapa. Na sio kawaida kwa mheshimiwa kama mimi kuja hapa, lakini sijajutia. Sababu Waingereza wanasema anything can happen. Sisi ni Waislamu bwana, inawezekana nikapata wanne humu bwana. Kazi kwa kweli. Kwa hiyo nimesikiza nyimbo zenu, nimefarijika sana. Kaswida zimeimbwa kwa weledi kweli. Na mimi nataka niwahusie tu kwamba kijana wangu Rajai yuko wapi? Rajai, simama bwana. Asalamu alaykum. Safi sana. Haya kaa. Nimekuangalia na nakufuatilia katika mambo yako ya usomaji wa Qur'an ukiwa nje ya nchi na hapa Tanzania, unafanya vizuri. Nimeangalia vijana wenzako wanaimba vizuri kweli. Rai yangu, msije mkahamia mjini jamani. Maana kama hii nyimbo ya mama iliyotoka hapa hii ikibadilishwa maazi tu watu washakula hela. Na nyimbo nyingi ambazo zimeimbwa hapa. Tuendelee kusimama katika msimamo wetu ili kuweza kuwastawisha vijana wenzetu. Kwa hiyo kwa swala hili nimefarijika sana sana sana. Na mimi sio mzungumzaji katika jukwaa la siasa hili, na sisi tukistaafu huwa tunaishiwa hata maneno, tunasahau hata protocol. Tunaweza tukazungumza hapa. Musa unafahamu mimi nimesahau sahau kidogo. Uzee na wenyewe ndio huu tena. Baada ya kusema hayo niseme kwamba ndugu zangu, tuwakumbuke maskini. Namkumbuka mwanadada hapa Hajat Subeda, kazi nzuri sana naifanya ya kukaa na maskini. Na mimi kuna kakipengele kidogo tu nakafahamu kwenye haya, wala tahudhu wala tawami ni miskini. Nimepatia Semeni basi, mbona mnadonge? Mnapopatia semeni hapo mheshimiwa, safi. Kwa hiyo tuwalishe maskini na wala tusione ni jambo gumu. Ni swala letu Waislamu na hatushindwi hilo.
Na mkitangaziwa michango basi unasema mheshimiwa, kote umezungumza kwenye michango hapo kidogo. Tulichukulia kama jukumu la kwetu kuwatunza maskini na kuweza kuwasaidia watu wanaokaa na watoto katika mazingira magumu. Baada ya kusema hayo, nitakukaribisha Msoga, Zubeda, unikumbushe bwana, tutaonana na katibu wangu pale, nitakupangia ratiba ya Msoga. Baada ya kusema hayo niseme Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania, nawatakia sherehe njema na maulidi mema. Asante sana.